Kwa hiyo swala la chemo niliendelea hivyo, na kabla hujaenda kuwekewa raundi inayofuata inabidi urudi hospitali wapime sasa vile vitu muhimu, wapime figo zako, wapime ini, wapime kinga zako kama ziko vizuri, ndio waweze kukuwekea inayofuata. Kwa hiyo ukikutwa iko chini, kama haiko chini sana, wana namna wanaweza kukubusti. Kuna sindano wanasema ya kubusti, inakubusti, inainua kinga kidogo, unaweza kuwekewa. Mimi nilipata boost kama mara 2 hivi nadhani au 3 katika mizunguko yote. Lakini ikiwa chini sana, unarudishwa uende ukale vizuri, uende ukajitahidi kula vizuri ili uweze kupandisha hizo kinga zako. Sasa unapopoteza muda kwa sababu ya lishe, kinga zako hizo, ujue ni kama vile unaanza kuua nyoka, unamgonga kidogo alafu unaenda unakaa unarudi tena umgonge baada ya muda, ni kama vile unamkasirisha, anaweza akarudi akakugonga na wewe akakuumiza. Kwa hiyo unatakiwa ukimgonga umgonge kisawasawa mpaka afe. Kwa hiyo huyo nyoka wako ni huyo saratani, hakikisha hupotezi raundi hata moja. Na kutokupoteza raundi ni kuhakikisha kwamba lishe yako ni nzuri ili uweze kuwa na afya nzuri, uweze kuendelea na raundi hizo zinazotakiwa za kila baada ya wiki 2 kwa wale wagonjwa wa saratani ya utumbo mpana. Kila baada ya wiki 2 unaenda unapata dozi yako, kila baada ya wiki 2 mfululizo kwa hizo raundi 12 wanazotakiwa. Lazima ukamilishe hizo 12. Baada ya 12 ndio wanaamini kwamba wanakuwa tayari wameshamaliza saratani zote zilizoko huko kwenye mwili wako. Kwa hiyo kipindi hiki mimi nilikuwa nakazania lishe, na nilipata bahati watoto wangu waliniletea virutubisho hivyo vya kusema booster hizo wanazoita ni supplements. Waliniletea supplements nyingi, na nyingi zilikuwa za kunisaidia kinga, haswa za kusaidia kuboost kinga. Kwa hiyo waliniletea hizo vitamin C, waliniletea vitu kama hivyo. Nilikuwa natumia sana. Nilikuwa natumia na mafuta ya samaki, alafu kuna kipindi ilibidi nitumie vitamin A pia kwa ajili ya kusaidia kuboost kinga. Kwa hiyo kinga hizo kuzibusti na kuhakikisha kwamba figo zako haziathiriki, maji kwa wingi, unakunywa maji kwa wingi, kuhakikisha kwamba ini lako linafanya kazi na lenyewe inabidi na yenyewe uzingatie hizo lishe na taratibu zote hizo. Kwa hiyo niliendelea na hizo raundi zangu, nilifanya raundi kama 4-5 hivi kabla nywele hazijaondoka. Ni bado nina nywele zangu vizuri, nikawa naona wale nilioanza nao nikienda wote wameshanyonyoka, lakini mimi nywele zangu zilikuwa bado zipo. Nimefika raundi ya 6, nywele zote zikadondoka. Nikanyonyoka nywele zote nikawa kipara, lakini sikuogopa kwa sababu nilishajua kwamba zitaota nikimaliza. Alafu mikono inakuwa meusi, miguu inakuwa meusi, yani kwenye nyayo, kwenye viganja huku kunakuwa kweusi ti, na kucha zinakuwa nyeusi tititi. Kwa hiyo nimeendelea hivyo, lakini nilijua kwamba hii ni hizo chemo tu zinapita huko mwilini, itafika wakati nitakuwa vizuri. Sasa ilikuja nadhani ni cycle ya 9, nikaanza kupata ganzi miguuni na mikononi. Mikono kwenye ncha za mikono na vidole, ilianza vidole vya miguu na mikono, ikawa sasa inakufa ganzi kabisa, yani uisikii. Sasa baadaye ile ganzi, niliongea na daktari akawa ananipa dawa za kusaidia ile ganzi. Alikuwa ananipa, ilikuwa vitamin B nadhani, walikuwa wameniongezea hizo vitamin B na nini. Nimetumia ile ganzi, lakini ikawa inaendelea, inaendelea, imeendelea. Nimemaliza chemo, ile ganzi ikaendelea kwenye miguu ikasambaa. Sasa ikatoka kwenye vidole vya miguu ikasambaa na kwenye nyayo za miguu imeendelea. Ilinipa wasiwasi sana kwa muda mrefu, yani nikajua hizi ni nerves zinakufa ama ni nini. Nilihangaika nayo zile dawa walizonipa daktari za kunisaidia kuondokana na hiyo, zikawa na zenyewe tuseme na nilipata reaction ya hizo dawa, midomo ikawa inavimba nini, nikaachana nazo.
Sasa mwishowe nikafika mahali nikaamua tu basi situmii dawa yoyote, ninaendelea tu kuhakikisha kwamba nafanyia mazoezi miguu zile na masaji miguu na masaji mikono. Ile ganzi, huu ni mwaka wa 3 sasa tangu nimemaliza ile chemo na nini. Mpaka leo bado nina ganzi kwenye miguu, nina ganzi kwenye mikono, kidogo imepungua sana kwenye mikono, angalau nina feel huko. Ni wanasema ni peripheral neuropathy kwa Kiingereza, Kiswahili chake nashindwa kuipata kwa Kiswahili. Yani ni nerves za kwenye ncha, kwenye pembezoni za miguu na mikono ndio zinaathirika. Kwa hiyo hilo tatizo la kufa ganzi miguu bado ninalo na mikono kidogo, lakini nimeshalizoea sasa hivi, halinipi shida. Ninachokazana ni kuhakikisha tu na cheki miguu yangu, maana unaweza ukaumia mguu bila wewe kujitambua au nini. Na kutokana na kufanyia mazoezi ya kumasaji na nini, naona kuna improvement kubwa sana. Wakati mwingine unasikia kama vipini vinachoma miguuni au nini, lakini hilo sio tatizo kabisa. Mimi naona kwa hali nilionayo hiyo, naona ni kawaida tu, ni maisha ya kawaida, ni kitu cha kawaida, na hata ikiendelea ni ukumbusho wa kunikumbusha sasa kwamba wewe hakikisha kwamba maisha yako unaisha vizuri, ili usije ukarudi tena kule mambo yakawa mabaya zaidi. Kwa hiyo hiyo naichukulia positive kwa kuona kwamba ni ukumbusho wa kunikumbusha kila siku kwamba unahitaji afya yako kuitunza na kuishi vizuri. Kwa hiyo chemo watu wasiogope, na nilivyokuwa nazungumzia, unapoanza matibabu usifike katikati ukakata tamaa. Maliza matibabu, matokeo yake yatakuwa mazuri. Ukikata tamaa ukaishia katikati, matokeo hayawezi kuwa mazuri. Lazima uhakikishe unamaliza matibabu kama unavyoshauriwa na daktari. Au madaktari wa pembeni wanaokuambia kwamba usiendelee na hii chemo kwa sababu unaweza ukatibiwa kwa mitishamba ukapona, hawana nia nzuri na wewe. Mimi mwenyewe nilipata ushauri kwa watu wengi, wengine ni madaktari kabisa, na nadhani labda wengine washaugua na nini. Wakati ninaenda kwenye chemo, kabla sijaanza nilianza kuuliza, jamani, chemo inakuwaje na nini? Nikaagiziwa kwa madaktari pale, naenda nauliza daktari, nimepata saratani, natakiwa nipate chemo. Akaniambia, lakini operation yako imeenda vizuri, chemo ya nini? Huna sababu ya kufanya chemo. Sasa nikajiuliza, ni kweli? Lakini sasa nilishaongea na yule manusura mwenzangu aliyeniambia yeye alifanyiwa upasuaji akaondoka, hakupata chemo. Baada ya mwaka ile saratani ikarudi, ikabidi arudie tena operation apate chemo ndio akapona. Kwa hiyo nikaona hao wanaoniambia nisipate chemo hawana nia nzuri na mimi. Kwa hiyo nikasema acha tu niende kwenye chemo, litakalokuwa na liwe, nitavumilia hivyo hivyo. Kwa hiyo sijajutia kufanya chemo na kumaliza, kwa sababu kama mnavyoniona afya yangu ni nzuri. Mimi sina tatizo lolote yani la kiafya kwa sasa hivi. Kwa kweli namshukuru Mungu, sina tatizo lolote ukiacha hizo neuropathy, lakini sina shida nyingine kabisa. Nina afya, ninaendelea vizuri. Ni muhimu mtu ufanye chemo na umalize, na usiogope ukifikiria kwamba itakuathiri. Chemo unaistahimili kwa lishe, unaistahimili kwa kunywa maji vizuri. Wanaoathirika zaidi na chemo ni wale ambao hawali vizuri. Akishatapika anaona sisikii, sina hamu ya kula. Huwezi kupata hamu ya kula. Oh, sijui sisikii ladha. Labda niwaeleze siku moja wakati ninatoka kwenye chemo, kwa sababu nilikuwa na mpo wangu Edwin ndiye alikuwa anakuja kunichukua kila siku. Sasa kuna sehemu tulikuwa tunanunuaga sambusa, tukapitia, nikamwambia Edu twende tupitie tununue sambusa. Tukaingia tukanunua sambusa, nikamwambia mimi nataka zenye pilipili. Akanunua, akaniambia shangazi, hizi hapa zina pilipili. Nilianza kuzila kule kule kwenye gari. Sasa nakula ile sambusa, Ambia Edu, mbona umenipa hii ambayo haina pilipili? Akawa anashangaa, au turudi? Nikamwambia basi twende tu. Tumefika nyumbani, nafika nikamkuta dadangu yuko hapo nyumbani, akatupokea, akapokea sambusa, akala. Akaanza kusema, da, huyu mtu leo sambusa hivi alikuwa na ugomvi na hizi pilipili. Kwa hiyo kwake yeye alikula akaiona ina pilipili, mimi nimekula sisikii pilipili. Sasa kuuliza mbona haina pilipili, nilitaka ile pilipili. Kwa hiyo ladha kuisikia husikii, unaweza ukala vitu ambavyo hata kukuumiza, vinaweza kukuumiza, lakini inabidi ule vizuri. Hutasikia ladha, hutakuwa na hamu ya kula, lakini inabidi ule vizuri, ujilazimishe kula. Kwa hiyo kwa kifupi, tuseme kwa kifupi au kirefu, ndio madhila ya chemo ndio hayo. Chemo ni tiba kama tiba zingine na inastahimilika, usiachie katikati.